Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro na nchini kwa ujumla zimesababisha shughuli mbalimbali kusimama kwa wananchi wanaotumia daraja la Lugala manispaa ya Morogoro baada ya maji kujaa katika eneo hilo na kupelekea wananchi kushindwa kwenda maeneo ya Lugala, Luwe, Mafuru, Chamwino na Mazimbu kutokana na mvua kunyesha siku mbili mfululizo. Wakizungumzia athari za mvua hizo zinavyoathiri daraja la Lugala, wafanyabiashara wa nguo Anna Silvan, Ziada Juma na dereva wa bajaji Raja Haule na dereva wa bodaboda Mohamed Ramadhani wamesema daraja hilo ni kero ya muda mrefu na kuiomba serikali kuwasaidia kuboresha miundombinu ya eneo hilo kunusuru maisha ya wananchi wanaotumia daraja hilo, kwani kila mvua zinaponyesha na bwawa la Mindu kujaa na kupelekea mto Ngerengere nao kujaa na kuathiri pia daraja la Lugala. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema mvua hizo zimesababisha vifo vya watu wawili huko Kilombero, ambapo mtoto wa miaka 2 amefariki dunia wakati akicheza baada ya kutumbukia kwenye dimbwi la maji, huku mwingine akifariki wakati akijaribu kuvuka mto huko Malinyi. Mvua hizi zimeleta athari mbalimbali ikiwemo kukatika kwa barabara ya Malinyi Ifakara. Hii ni Ambwene Media, endelea kutufuatilia kwa karibu kabisa kwa update mbalimbali, na mimi ni Irene Nziku.
Ila tunaendaga Lugala na Luwe. Hii barabara imetuunganisha Lugala na Luwe, Mafuru na Lubungo, hii barabara. Lakini changamoto yetu kubwa tunayoipata hapa ni maji ya kijaa. Yaani maji ya kijaa hapa tunashindwa kupita, wafanyabiashara, matipa ya mchanga tunashindwa kupita kwa sababu maji yanajaa sana. Mfano mzuri kama mimi hapa, nataka niende nikafanye biashara, lakini nashindwa kuondoka kwa sababu maji yamejaa. Hamna sehemu nyingine ya kupita zaidi ya chuo. Na chuo kule kazi kupita mpaka gari la chuo lituruhusu kupita pale. Ina maana kama haturuhusiwi kuingia kwenye gari, ina maana hatuna pa kuvuka, itabidi turudi nyumbani. Kwa hiyo biashara zangu zinafeli, tunapumzika nyumbani. Hasara kubwa. Hasara kubwa, maana huku mimi naenda kutafuta hela na hela ninayopata huku ni nzuri. Yaani ombi letu sisi kwanza watanue mto huu, maana wananchi wengi wamekula sana pembezoni ya mto kwa ajili ya kulima mboga mboga. Watanue mto kutoka Mindu mpaka huku. Alafu hapa daraja walitanue liwe kubwa.
Lakini leo nimeshindwa kutokana na maji kujaa. Leo nimeshindwa kutokana na maji kujaa, daraja limejaa, hamna usafiri wowote unaopita hapa, ni watu wanaingia. Yaani mpaka upite unatakiwa uvue nguo ndo upite, maji yamejaa, na kwa mimi siwezi. Kwa hiyo imenibidi nipumzike, nibaki, nirudi nyumbani, biashara tena nisifanye. Hasara nilopata ni kubwa kwa sababu mimi ni mmoja ambao mfanyabiashara wa kutembeza. Na leo natembeza kijiji kinachofuata ambacho ni Lugala. Na kama hivi maji yamejaa. Kwa hiyo inanibidi nipumzike, nirudi nyumbani tena. Pesa ambayo itahitajika leo niingize, sitaingiza. Ombi langu kwa serikali, nilikuwa naomba itufanyie mchakato kuhusu swala la daraja, kutanua mto na kutengeneza daraja ili maji yaweze kupita na sisi tuweze kupita.
Kwa changamoto hii ambayo mnayoiona mpaka sasa hivi, kwa maana hiyo wakazi wa Lugala hatutaweza kupeleka bajaji wala kupeleka usafiri kwa sababu tatizo la maji, na hata wanafunzi hawataweza kwenda wala kurudi, kwa maana hiyo watakuwa wamefunga kwa muda mpaka maji yapungue. Kwa hii ni changamoto sana kwetu, tunaomba serikali ituangalie kwa upande wake mwingine. Na changamoto nyingine kwangu mimi ambaye siku ya leo ambayo haitokuwa na maslahi yoyote ambao kutokana na abiria wa Lugala ambao natakiwa niwapeleke na kuwafuata, maanake leo kazi hamna, maanake leo kwangu mimi ni hasara.
Ni 2014 nimehamia hapa. Tangu nimehamia hapa mpaka leo kero hii imekuwa nikiendelea kwa huo muda ambao mimi nilikuwepo, na hakuna changamoto, hakuna solution ambayo naona limefanyika ili kuweza kufanya nini, kuweza kuitatua kero hii. Kwa hiyo ni kero ya muda mrefu imeendelea kutokea hapa. Swala la kusema kwamba serikali labda wamekuja kuna nini kurekebisha, ni wamejaribu kuweka tu kifusi hapa na kutengeneza baadhi ya makaravati, kama karavati, kama kuna karavati moja limetengenezwa hapa, Lakini naona karavati hii bado haijatatua kero ya hapa, kwa sababu sehemu ilipowekwa alifanya nini? Alifai, inatakiwa ile karavati yapangwe huku, umeona? Sababu kuna maji hajafika huko, ongeza kifusi kingesaidia tu. Kwa hiyo suluhisho ambayo inatakiwa ilifanyike hapa, kama wanaweza wapanga makaravati au watengeneze daraja kama waliofanya kipande cha Mazimbu kule, naona kidogo imesaidia, maji yamekuwa japokuwa yanapita, lakini watu wanaweza kuvuka, lakini hapa huwezi kuvuka kabisa.
Mnamo tarehe 23 mwezi huu 2025 jioni, mtoto aitwaye Nuela Bahati mwenye umri wa miaka 2, yeye alikufa maji baada ya kutumbukia kwenye dimbwi lililojaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Huyu mtoto alikuwa anacheza kwenye dimbwi hilo jirani na makazi yao, na hilo dimbwi lilikuwa limejaa maji, basi akawa ametumbukia mle. Aidha, huko katika kijiji cha Misegese, kata ya Malinyi, wilaya ya Malinyi, Abdu Mustafa Mpanda, yeye yule ana umri wa miaka 52, ni mkazi wa Misegese. Yeye alisombwa na maji akiwa anajaribu kuvuka kwenye daraja lililojaa maji. Mtu huyu bado hajapatikana na watu wanaendelea kumtafuta pale ili waweze kumuokoa. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi kuwa na tahadhari hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea, kuangalia usalama wao na usalama wa watoto ili kuepusha maafa yanayotokana na madhara ya maji.